Wacheni kupima akili za watu. Ati 300 angoa. Becky si ako na gari. Apeleke logbook kwa bank account apewe doa, akirudi Kenya atarudisha. Ipimo ga wiu ma. Ipimo wiu, pimo wiu, idwa kwalu. Mnataka kuibiwa mkiona hivi.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Guys, I'm the Ivano TV. Welcome to our show.
Hello guys, saseni, welcome to our show. I'm Susan Chairlady. Na leo guys, nataka kuongelelea huyu chairlady wa Rosecoco Entrepreneurs in Kenya, anajiitanga Becky Akinyi. Wengi wetu tunajua Becky Akinyi na tumemwona pale kwa mtandao wa TikTok akifanya shughuli zake, tumemwona mambo yenye anakuanga akifanya pale ya kuuza kinyende. Na guys, Becky Akinyi hizi siku zimepita ameshangaza watu tena sana, yani ameshangaza kila mtu sana wenye tunamjua. Becky Akinyi ni msichana aliweza kutoka Kenya because in Kenya sahii mtu anaweza survive akiwa na matako kubwa, akifanya kazi ya kujiuza and all that. Becky Akinyi akaenda Dubai. Kufika Dubai, yule mzungu alikuwa amepeleka Becky Akinyi huko, inasemekana alitumia Becky Akinyi wiki mzima na akakosa kumulipa na akakosa kumulipia hoteli. Na guys, mnajua hoteli in Dubai ni very expensive. Okay? Sasa Becky Akinyi alikuwa amepelekwa na visit visa, visit visa yake ina expire, akaitishwa 8000 dirhams, which is like 300K za Kenya aweze ku renew visa yake. Okay, na hizo pesa ana ndo anaomba usaidizi. Failure to that zitakuwa zinajihesabu daily daily ambazo ni 750 ukiwa na overstay in Dubai. So Becky Akinyi akakuja kwa mtandao kuomba usaidizi na watu wengi wamemuongelelea like tunamuongelelea vibaya because guys, there is no way utatoa matako Kenya upeleke Dubai. Si kila nchi unaweza survive na matako. So saa hii Becky Akinyi ako pale kwa mtandao wa TikTok akiomba usaidizi, asaidiwe aweze kutoka Dubai arudi Kenya, and that's why tuko hapa tuweze kudiscuss hiyo issue kiasi. Yeah.
Yeah, ladies and gentlemen, thank you so much Susan Elian kwa kuweza kutupeleka na rada. Kama vile ambavyo Susan amesema guys, Becky Akinyi watu mnamjua sana kwa mtandao. Becky Akinyi ametrend sana hizo miaka zimeisha, akiwa amepost uchi wake pale kwa Instagram. For those people wenye mko kwa Instagram huko hivyo guys, mnaona account yake anakuanga ameweka picha zake akiwa amesimama kwa curtain akiwa uchi. The reason why amefanya hivyo ni kwa sababu before alikuwa na account ya strip chat account ambayo alikuwa anatengenezanga nayo mali, alikuwa anatengenezanga nayo pesa, lakini hiyo account ilikuja ikafungwa. Wakati ilifungwa, bahati mzuri wale client wenye alikuwa anatumbuiza pale kwa ile strip chat walimreach out, walikuwa na namba yake, wakampigianga privately, wakamuuliza kwa nini siku hizi haukuji kututumbuiza. Hapo ndio mahali Becky alimwambia ya kwamba rules za strip chat pale ni unapofungua account, kama utakuwa unakuja mkiwa wawili, lazima useme from the beginning, na mwenye mtakuwa mnaingia na yeye lazima uweke ID namba yake ama passport yake, na pia wewe mwenyewe uweke passport yake. Mtu mwingine watatu atakuwa ni intruder, na akiintrude namna hiyo account inafungwa. Sasa Becky walipofungua account ya kwanza alikuwa ana strip chat akiwa peke yake, na bahati mbaya kuna siku alikuwa na rafiki kwa nyumba na akaonekana kwa hiyo video, kitu ambacho aliviolate community guidelines za hiyo strip chat na akabaniwangu account. Sasa walipobaniwa account, huyu mzungu mwenye alimpigianga sasa ndio sasa alimuongelesha na akamwambia, mimi nilikuwa nimekuzoea, sasa itakuwa namna gani na ni lazima ufanye hiyo kazi? Akasema si lazima, yeye chenye anataka ni pesa. Huyu mzungu akampromise ya kwamba atakuwa anamlipia nyumba, kila kitu atakuwa anamfeed na akuwe wake. Hii ni kitu ambayo umesikia Becky mwenyewe akisema pale kwa TikTok akielezea vizuri, akisema yeye ni mzungu mwenye ambaye anamtekianga care nyumba hiyo, nyumba inalipwa na baba fulani mzungu. Unaona, so amekuwa akimlipia nyumba, amekuwa akimlipia nyumba. Becky hata alikuwa ameachananga na hizo mambo za kujiuza online, unaona, kwa sababu yeye alikuwa ni Rosecoco entrepreneur, unaona.
Alipowacha hatujui kuliendaenda namna gani. Hata kuna there was a time walikuwa na crash na Nyako, akakuja akajiexplain. Sijui kuliendaje mpaka akafika Dubai. Sasa ndio akapelekwa tena na mzungu, sijui ni mzungu mgani huyo, ndio akafika huko baada ya kumtumia. Na unajua Becky, wacha nikwambie, hiyo shape anakuanga nayo kikwangi ya kukuliwa na wanaume, inakuanga ya kuwaonyesha kwa mtandao. Na mzungu mwenye alipatana na yeye kwa mtandao akasema atakuwa anamtekea care, ni mtu anakujanga mara moja moja, unaona. Sasa sijui kuliendaje mpaka huyo mzungu akaamua kuachana na Becky ndio aende Dubai, aende kukwama huko. Hiyo ndio ile kitu inatushtua. Mimi kama Jackson nimesikia hizi story na nikasikia nikiwa na huzuni sana kwa Becky, kwa sababu Becky alidanganywa atafute free visa aende kule. Akishafika pale ataendelea kufanya biashara yake pale akitengenezanga pesa mingi, kwa sababu my friend, unapoenda Dubai kama wewe ni mtu wa kuuza kinembe unakuanga na pesa mingi. Sasa huyu Becky alipoenda pale inasemekana ya kwamba alitumika na huyo mtu akamtoroka, bili zikamshinda kulipa. Sasa hivi Becky inasemekana sasa hivi ni chokora tu huko hivyo mtaa huko mtaa ya Dubai. Amejaribu hata kuingia kwa zile akaunti zake za kunini na huko hivyo, unasikia Gulf my friend, hauwezi ukaonyeshana uchi kwa mtandao. Unaona, hata kukuja tu kwa mtandao ukiwa umevaa tu vest na inaonyeshana matiti kwa umbali unabaniwa huko, hata VPN hazifanyi. Sasa imekuwa ni vigumu msichana kuretain pesa tena ndio iweze kujirudisha nyumbani. Unaona? Na unajua huyu msichana inasemekana pia hakuanga na marafiki na hawa wanaitwanga aje hawa wanawake wakina hawa wanawake wanakuwa kwa mtandao wenye uanga wana wakina Huddah Monroe. Unaona? Hakuwa na urafiki na wao. Na unajua Huda anaishi Dubai. Na kama hukuwa na rafiki na wao, unajua angewapigia simu wakuje wamrescue. Unaona? Watu wamekuwa wakisema kina Huda wanafanya hiyo kazi, lakini guys, wacha nikuambie, Dubai ndio ufanye hiyo kazi, lazima ushikwe mkono na mwanamke ambayo ako huko, akushike mkono, wanakupeleka kwa client na mkono, si ati na mtandao. Unaona, unashikwa mkono, unapelekwa mahali, unaingizwa mguu, unaingizwa ngumi, unaingizwa rungu, unalipwa pesa mingi sana. Na hivi ndio hao wasichana wametengeneza pesa mingi sana, unakuniwa mpaka kwa mdomo. Sasa Becky hana connection, despite yeye kuwa mrembo, despite yeye kuwa na kiuno ndogo, despite kuwa na makalio makubwa. Sasa yeye sasa hivi anaomba kama kuna mtu yoyote socialite mwenye ananisikiliza na ako Dubai anatengeneza pesa mingi, tafadhali please, hebu jaribuni kushika huyu msichana mkono, kwa sababu my friend, wacha nikwambie mambo ya ngono ni mambo ngumu sana. Sijui kama mnanipata vizuri. TNC Kenya, sijui kama hizi stories zimekufikia, na kama zimekufikia wewe muono wako ni gani?
Yeah. Okay, kwanza guys, mi nimekuwa nikifuata sana Becky Akinyi, na Becky Akinyi akiwa Kenya ni yule msichana yani amekuwa na life. Eh? Let me tell you guys, unaona kujiuza, mi nimekuja kurealize hiyo kujiuza iko na pesa. Huu msichana amekuwa anaishi Kilimani, nyumba ni more than 200K rent peke yake, hajakula, hajakunywa, hajalipa stima. Eh? Huu msichana yani anakaa pale, anaingia kwa hizo life, anaonyeshana uchi wake. At the end of the day akitoka pale ako na pesa zake like 500K. Unaona, hizo pesa zimemlipia rent, amekaa maisha mazuri, nyumba nzuri and whatever. So Becky Akinyi venye Jackson amesema, huyu msichana tulikuja kumjua, yani ile kazi yenye anafanyanga. Unajua hao wasichana hakuna mtu mwenye hata anajuanga. Wewe unaonanga msichana na gari kubwa, ai, unashinda huyu msichana alifanya kazi lini akapata hii gari kubwa hivi? Na hata msichana mwenyewe unaona ni msichana wa university, ni msichana mdogo, alipata lini gari kama hii? Lakini hii ndio kazi wanafanyanga. Mtu anaingia kwa hizo life, unaenda unaonyeshana uchi, unanyongesha watu online, at the end of the day unapata pesa zako. Huyu msichana wewe unamuonanga tu akitoka kwa gate, msichana ameng'ara na gari yake. So hiyo ndio kazi yenye Becky amekuwa akifanya Kenya. Yani huyu msichana ako na pesa, hata ako na gari kubwa hapa Kenya. Na the moment alitoka hapa akaenda Dubai, ni zile stories zinamfikia like ati ukienda Dubai pia utapata pesa mingi sana. Na achani niwaambie, alikuwa na a lot of hopes because mimi nilikuwa kwa life, alikuwa anaulizwa sasa, cause umefika Dubai, what is the next destination, unaenda wapi kutoka hapo? Akasema mimi nikitoka hapa yani naenda Europe, yani hakuna mahali pengine nataka niende, naenda Europe.
Na akasema kuwa that time alikuwa in a good position. Only to see her akiomba usaidizi, anaambia Wakenya, tafadhalini, na waomba tu, hata kama ni kunikopesha nitawarudishia, nisaidieni na pesa mahali niko saa hizi. Guys, even the accent ya ile kizungu yake, kama kuna msichana mwenye kizungu ya huyo msichana nakuambia inatokanga saa hizi anaongea mpaka Kiswahili akiomba watu pesa, eh? Amerudi nyumbani sasa anaongea, anawaambia tafadhalini, nawaomba tu mnipatie pesa tu, hata kama ni kunikopesha, Nitafute visa niendelee kuishi hapa. Guys, acheni niwaambie, unaona life ya Kenya si kama life ya other countries. Kule maisha iko juu. Sasa ile life yenye yeye alikuwa anaishi hapa, akifika pale na alikuwa ameitwa na mtu, unapata life imeenda juu. Kama ni zile bills, akikuwa yeye ndiye analipa, unapata akaunti yake yote imekuwa flat. Ile pesa yote alikuwa ameonyeshana, maybe akienda kule ako nayo kwa bank account imeisha. Saizi hana any. But yani kitu yenye imenifurahisha nikiangalia kwa social media, watu wanauliza mbona anaomba pesa? Si ako na gari, si auze hiyo gari ama auze vitu za nyumba. So watu wanasema kuchanga nayo hatuchangi. Guys, watu wamechoka kuchanga. Hizi si zile enzi mtu alikuwa anasema ati ng'ombe yangu imekufa anachangiwa. Watu wamechoka. Watu wamechoka. Watu wengine wanamwambia si ufanye ile kujiuza yenye unajiuzanga upate pesa. But achani niwaambie venye tu Jackson amesema, the guidelines za Gulf countries zinakuanga very very strict. Huko si kama Kenya. Ati Kenya hata unaweza toka hapa uchi, ukienda kule ukitoka uchi hapa nje unapigwa na mawe, eh? Sasa kwa mtandao nayo hiyo kitu kama hiyo hawawezi kubali. Ukinini tu akaunti yako kwanza inaendanga yote. Sasa Becky Akinyi ako pale anaomba usaidizi. Yeah, so Ivano, sijui kama una yapi ya kusema about it.
Okay, mi ile kitu yenye naweza sema, I'm very proud of Becky by the way kwa sababu yeye anakuanga mtu open. Yeye anaambianga watu live live vile kazi yenye anafanyanga, vile anaingizanga cucumber huko, vile anaingizanga tu nini carrot, na anasemaga yeye hajawahi lala nao watu. Kazi yake tu ni maybe mtu kwa hiyo app mtu anakwambia ati nataka ujiingize mkono ama nataka uingize sijui cucumber huko kwa Kariba between, alafu nitakulipa this amount of money. Na kwa kweli hiyo app iko na pesa, iko na pesa sana, na yeye anakuanga proud, na alisema aliingianga kwa hiyo kwa sababu aliteswa sana na watu wao. So mimi sikuwa najua kama Becky alienda kufanya hiyo kazi huko Dubai. By the way, mimi nilikuwa nafikiria ati maybe ameenda kufurther studies. Hey. Juzi ndio nimemwona akilia kwa live akiambia watu wamsaidie manze jo. Yaani watu wengine ni kama wanaweza tu kutumwa kwa life yako wakuja wakuharibie kila kitu, he? Wakuja wakurudishe from, yani to zero. Yaani mimi nahurumia tu Becky. Imagine sahi anatakikana over 300K a renew visa, failure to that adeportiwe back to Kenya. Mniambie atakuja kuanza maisha aje? Na vile Becky alikuwa na nyumba ya Becky alikuwa analipa 205,000 Kenyan shillings. Nyumba ya Becky ni ya kifahari, iko sijui iko Milimani ama ni Kilimani ama ni Lavington, somewhere hapo.
Okay.
Na mjue Becky hana mtoto, alikuwa na mpaka tuchiwawa my friend. Mimi hata saa zingine ni kama uto tuchiwawa analalanga tu nato. Becky, nakwambia Becky ni wrong number. Becky anasemanga live live ile kazi yenye anafanyanga, na hata kwa Tuko alisema, kwa Citizen akasema, na yeye haogopangi. Mi hata nashindwa mwanaume mwenye ataoa Becky manzi. Becky na Alicia Kanini hawana tofauti. Juu kama kule kwa app nasikianga hata unaweza ambiwa uingize chupa. Sasa utakataa kuingiza aje na hizo ni pesa? Kwanza nasikianga kuingiza chupa unapewa mamilioni my friend. Mnaona ile chupa ya soda? Chupa ya soda tu unaambiwa uingize. Unajua hiyo app, uzuri wa hiyo app unalipangwa before ufanye hivyo, unalipwa before ufanye hivyo. Alafu ujue ni watu wa majuu, sio burukenge za hapa Afrika. Ni watu wa majuu wale wanatoa tu ati $150 USD. We Wanatoa hey, 70 USD. Na ujue ni kitu ya dakika 1 ama dakika 2 ushamaliza, pesa zimeingia. Ndio maana mnaonanga Becky kanaishi luxurious life, kamekaa hapo tu kametulia, akaendi job, eh? Life ni kusikiza tu ngoma, kanasikiza tu ngoma. Akitoka huko anakuja anaingia tena TikTok, anawakula pesa, mnatuma gift, mnafanyiwa nini, eh? Lakini saa hii kimemuramba. Mali safi mwenye angemtetea nimeona akimchamba. Nyango mwenye angemtetea nimeona akimchamba. Hmm? Diana Rosso nimeona akimchamba. Mtoto wa watu atakufia Dubai ama atadipotiwa ama itakuwaje? Sijui sasa hapo, maybe nirushie mic cha lady.
So cheni mimi kwanza niseme hivi guys, hawa wanawake wa Kiarabu watu wanaonanga wakivaa manguo zimejifunika, mnadhani ati ni shepu mtungi. Hawa watu wako na shepu nzuri sana. Hiyo ndo kitu yenye mwenye alidanganya Becky atoe tumatako twake Kenya akuje Dubai, hakumwambia. Hawa wanawake wa Kiarabu mnaonanga mtu amejifunika manguo zake nyeusi, lakini ile shepu iko ndani ni shepu ya kuangaliwa na wengi, yaani ni shepu inaweza fanya gari zifanye accident kwa barabara. Becky akajua nikienda kule nitaua wengi sijui nini, lakini mwenye alimwambia hivyo alidanganya, because kitu ingine Dubai hawapeanangi visa ya kuuza Rosecoco. Huwezi pewa hashao business visa. Ukienda pale kama wewe ni kadama unaweza pata visa, wewe ni cleaner unaweza, wewe ni security utapewa visa, lakini kujiuza huwezi pewa visa. Another thing hii ya Becky, acha ikuwe lesson kwa wasichana wote. Wacha wasichana saa hii wajue huwezi survive hii life kwa matako. Hii matako inachokanga. Hii matako inaboeshanga watu. Mtu anafikanga pale anaona haka kashepu kamoja nimekaona for the longest time, wacha niende pale niangalie shepu ingine. Matako huwezi survive nayo kila mahali. Okay. Kwanza ya Becky Akinyi alikuwa anaianika huko Dubai kwa beach na ni against sheria. Dubai ni nchi ya Kiarabu, kutembea hivyo, kitu ya kwanza watu wanakuonanga wewe ni kama ni shetani. Wengi pale ni Waislamu, ni Waarabu. Ukitembea huko hivyo wanakuona wewe ni kama hata ni bad luck kwa hiyo nchi. Eh? Becky akadhani atafurahisha wengi, akaenda kuchukiwa na wengi. Becky akafika pale akaishi ile hoteli Becky anaishi Dubai, nilisikia inalipwa 180,000. Hiyo hoteli anaishi. Unajua watu wengi wenye mko wako Kenya, wacheni tuwaambie nyinyi mafansi wetu wenye mko Kenya. Watu wanasemanga life Uarabuni ni rahisi. Kwetu sisi wenye tuko kwa manyumba za wenyewe, life huku ni rahisi sana. Nikitaka kanguo nitaoda Shein, nikitaka kamafuta kaviatu nitaoda, ni cheap sana. But life Dubai, Uarabuni kujikalisha, it's very expensive. Not talk about venye utaishi sijui nini. Huku ukifika huku kwanza Airbnb za huku ni very expensive. Kila kitu huku, hata sabuni ya kuoga unaweza ipata kuanzia 2,000 kuenda juu. Mimi sijaiwaambia mimi sinunuangi vitu huku cause naenda kununua clocks zenye Kenya ni 150, naenda napata za 5,000. Nashindwa hii kitu ya 5,000 na Kenya ni 150, nachoka, naboeka na nazo. Life Uarabuni ni very expensive. Hiyo ndo kitu Becky hakuambiwa. Becky akaona venye natokanga Kenya na mia zangu mbili, nafika pale nje natafuta kachakula narudi kwa nyumba, Dubai kutakuwa hivyo. Ama venye naishingi Kenya life mzuri, mtu ananitolea fomu Dubai nitatolewa. Huku huwezi, Dubai huwezi survive na matako, huwezi. Hizi nchi za Kiarabu huwezi survive na matako, huwezi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hata ukuwa unajua kuitingiza aje, hata ukuwa unaweza ingiza mtungi huko ndani, wachana hata na chupa sijui, hata ukuwa uko na uwezo wa kuingiza mtungi ama kisu, huwezi survive na hiyo biashara huku. Another thing mwenye alileta Becky huku hakumwambia kwamba hizo ma app zimeblokiwa huku. Huku huwezi fungua hapa tu unaandika tumiguu ati kazi yako ni kumulika na ring light, unainua tumiguu unaingiza kakitu alafu unatumiwa pesa. Hiyo biashara haiwezi fanyika Uarabuni, na hiyo ndio imesababisha Becky akose pesa because Becky Kenya alikuwa anazunguka mchana akipigiwa simu, mtu anaweza mpigia simu, hebu enda ujiingize ile dildo yako kubwa nyeusi, anakimbia kwa nyumba, anamulika ring light zake, anaingiza, anatumiwa pesa. Sasa nilikuwa nadhani hata Dubai kutakuwa hivyo. Kufika Dubai ndo tu hapo hatuyuko. Kwanza hizo simu zenyewe WhatsApp calls haziingii. Unajua huku Uarabuni WhatsApp calls zimeblokiwa unless utumie VPN. Na pia unaweza tumia VPN uone we ni ile kutoatoa nguo ka WhatsApp kablokiwe. Becky akafika huku akakosa kitu. So wasichana wenye mnajiuza Kenya, kindly kujiuza Kalisheni biashara zenu mahali pamoja. Mtu akifungua biashara lazima atajua biashara yake itashika wapi na itaangukia wapi. Huwezi weka kibanda ya kuuza sukuma saa hii na ufikirie kwa akili yako ati hii kibanda nikienda USA itanunuliwa vizuri, nikienda wapi. Lazima kuna zile location kibanda yako haiwezi fanya kazi. Lazima kuna ile place yenye ukienda hapo hata watu wataangalia sukuma zako wateme mate chini. Mtu anabakingi kwa limits zake. Mtu anabakingi kwa place of business yenye ameona business yake imeshika vizuri. Another thing, Becky anaomba usaidizi. Sisi wenye tuko huku Gulf ndo tunaweza saidia Becky. Dubai kuna Wakenya wengi sana wanaweza saidia Becky, lakini Becky akiwa pale Kenya alikuwa anaongelelea watu wako Uarabuni vibaya sana. Osheni matako za Waarabu, panguzeni vikozi za Waarabu. Ameishi kuongelelea watu wa Uarabuni vibaya. Sasa mimi nitoe 100 nitumie mtu anatesekea hapa Dubai na aliniambia nipanguze matako, si hata yeye apanguze matako, si ako karibu na hizo matako. Dubai kuna matako mingi sana za Waarabu, apanguze apate hiyo pesa. Tuko na a lot of Kenyans wako hapa Dubai wanaweza msaidia, lakini yeye alikuwa anaishi na kiburi Kenya, kutusiana kutusiana. Tunaona kama Janet Maingi. Janet Maingi alitoka Kenya na visit visa akadanganywa akakuja Dubai, lakini juu alikuwa mtu mzuri akiwa Kenya, hakukuwa mkivivi. Hata kama alikuwa anatusi watu, tulikuwa tunamjua tu atatusi watu kidogo, lakini mtu akiwa na shida ataenda kwa life ya Janet Maingi amuongeleshe hivi, amchangishie pesa arudi Kenya. Janet aliteseka Dubai kidogo kidogo, akatafutiwa kazi. Sasa hiyo huyo mwanamke ametulia kwa kazi Dubai, anaenda kumaliza miaka 2. Sasa niambieni Becky, nani atamsaidia? Makucha za Becky haziwezi fanya kilimo. Becky mwenyewe, first of all, mtu anauza kinembe ni mtu lazy. Becky mwenyewe hata ukimpeleka kwa nyumba afanye kazi, hawezi fanya kazi juu mtu amezoea tu kazi ya kuinua mguu juu. Ajui ingine, hata ukimpea kuosha vyombo anaweza pasua sahani zote juu ajui zinaoshangwa aje. Ukimwambia na afanye cleaning aende atafute kazi ya hoteli pale Dubai, hataki. Yeye anaomba pesa aendelee, yani hata anabeba watu ujinga sana Becky. Acha niwaambieni wa Kenya, anawaomba pesa a extend visa aendelee kuenjoy Dubai instead of aombe pesa atafute process ya kurudi Kenya. Ingekuwa ni mtu anawako na shida angeambia, angesema nitafutieni venye nitalipa ticket nirudi Kenya, because Kenya watu hawajuangi Dubai ukiwa na overstay you pay, na siku moja kulipa overstay Dubai inakuwa 750 dirhams, which is like 27,000 za Kenya. Dubai ukiwa na overstay you must pay. Dubai ukideportiwa you must pay your ticket. They don't deport you for free like Saudi. They will deport you na utalipa ticket. Wanakuleteanga hii ndio flight iko available, jilipie ticket and all that, na utafungwa miguu na pingu sijui nini upelekwe airport. Umedipotiwa lakini umejilipia ticket. Chenye tu kimeharibika tu ni record yako ya kutravel other countries ama kurudi hiyo nchi tena wamekublock. Sasa hivi kitu anakimbizana tu adanganye watu hapo, adanganye watu hapo. Asave jina yake because asave CV yake because anataka kusafiri nchi zingine akajaribu ashawo business. Ni arudi Kenya ama atafute kazi Dubai. Ajirudishe chini kabisa. Mimi ningekuwa Becky ningejirudisha chini kabisa, at least ni experience the other side of life. Atafute kazi Dubai afanye. Atafute kina coach Patrick wako pale Dubai, wamtafutie kazi ya hoteli, kazi ya whatever, ya cleaning, kazi ya Waarabu, aoshe manyumba za Waarabu apate pesa. Lakini anataka soft life. In this life, soft life kupata ni ngumu. Na ukipata hii soft life, not unless ukuwe na shimo sasa kama hiyo ya Becky na Kanini, shimo yenye mtu akitembea hivi unaweza sikia ikilialia huko ndani kwa juu amejiingiza vitu, hiyo shimo venye inatoshana, you can't imagine. Mnaonanga tu kuna venye Ivano amesema Becky alalangi na watu, mwili yake tu inakuwa ya kufurahisha watu, kuingiza, lakini you guys niwaambie, mwanamke wakati anaenda kuzaa anashikangwa na labor pain. Ile labor pain inafanyanga muscles zinaachana, si ndio? Hiyo kitu inakuwa kubwa, mtoto anatoka. Mtoto akishatoka muscles zinarudi pamoja, manake uchungu imeisha. Lakini sasa niambie, mwanamke tu uko tu normal, una labor pain na unaingiza mkono, unadhani hiyo shimo itarudi the same venye ilikuwa? Haiwezi rudi, itabaki tu ikiendelea kukua pana na pana na pana. Na Becky anaingizanga side zote mbili. So hata ukiona ile shimo zote mbili ako nazo huko chini, hizo shimo ni za kufurahisha watu kwa media, kwa kamera. Hata hizo akipatana na mwanaume hivi, no wonder huyo mzungu alipatana na yeye alimtoroka. Juu mzungu labda shimo alipata pale, aliona ile shimo si ya kuingiza ile kitu ya kawaida, ile labda niingie na kichwa. Mzungu akatoroka, akaona hiyo si kitu worthy kulipa ile pesa alikuwa ameplan kuenda kulipa, so akaboeka.
I'll advise Becky arudi Kenya kama hawezi fanya kazi nyingine. I'll advise Becky arudi Kenya aendelee kufanya biashara zake Kenya. Another thing, Becky ako pale Dubai na ma iPhone. Ako na iPhone, ako na laptop. Becky alikuwa ametravel na ring light expensive expensive zake auze Dubai. Uza electronics ukiwa na receipt huku Uarabuni ni pesa mzuri, na zake ni iPhone auze ajilipie ticket arudi Kenya na aache kusumbua huku watu. Tuko na mambo mingi, tumechoka sana, economy inatutandika huku tukilea watoto, alafu kuna mwingine hapa anatusumbua juu kinembe yake imekosa kumlipia bills. Ah, we don't do that. Tumechoka. Yeah.
Yeah, thank you so much Susan Elian kwa ushauri wako mzuri guys. Kile kitu Susan amewafundisha, learn from this guys. I want you guys to learn from this. Hii kinembe my friend, wacha nikwambie, haiwezi kukupeleka mahali pazuri. Mahali itakupeleka ni upate kansa, upate ukimwi, upate magonjwa zingine, magonjwa ambazo hazieleweki. Unaona? Sasa angalia mtu kama Becky. Becky ni mtu alikuwa analipa nyumba 200,000 plus. Friji ya Becky my friend, hakuna pesa, hakuna pombe ungekosa kwa hiyo friji. Unaona? Huyo msichana lifestyle yake ilikuwa ya juu sana. Unaona? Na sasa hivi wakati ameenda nini Dubai, huenda ikawa ilikuwa ni setup ya kummaliza. So dawa ya huyu msichana my friend ni kuchangiwa pesa ndio ili aweze kulipa hizo pesa zote zenye ambazo anadaiwa huko na aweze kurudi Kenya. Unaona, ndio afike hapa sasa aanze kufanya hiyo kazi yenye alikuwa anafanya akiwa hapa, kwa sababu hii nchi yetu my friend, wacha nikwambie, karibu kila kitu kimekubaliwa as long as unafanya chini ya maji. Unaona? So sometimes pia ni vizuri pia saa zingine ku learn from people. Unaona, usiendage tu mahali ati kwa sababu unaona watu wanaenda Dubai. Socialites ndio uwanga wana afford hii maisha ya mtandao, kwa sababu socialite ni mtu ambaye ananunuliwa, anatumiwa pesa down payment, pesa yenye anajua akienda huko akwame atajirudisha. Anapofika pale anaingizwa hizo mavijiti, anakuniwa kwa mdomo, anafanyishwa kazi zote mbaya. After zile siku zenye wamesikizana zimeisha, anapewa balance yake na anakuja nyumbani akiwa tajiri. Na unajua once umeingia kwa hiyo chama ya maslave ya masocialite, hautawahi kosa kazi. Na ndio kwa maana unaona kama socialite wanaishi maisha yenye hujulikani, wanavaa nguo expensive, life yao ni kama wameuza maisha yao kwa shetani, unaona? So Becky alikuwa anafaa wachane na hizi maneno za mtandao. Sasa hivi ako na shepu mzuri, atafuta hao masocialite washikane, waingie kwa chama. Masocialite ni watu ambao wanaitana, na unapoenda huko Dubai unakaa kwa nyumba zao, wanakutafutia client ukiwa kwa nyumba zao, wanakula percent yako yao, mpaka kuna ile a certain period inafikanga sasa unakuwa member, sasa wanakuachilia sasa, ushajua sasa mashimo, sasa unaweza enda kujiuza wewe mwenyewe. Lakini sasa unaona Becky ni amateur, hajui chochote, na ndio kwa maana sasa hivi ako trapped. Na unajua sasa hivi my friend, it's not a good idea sasa hivi socialite kukuchukua kwa sababu you are in a bad condition. Sasa hivi kuna stress, sasa hivi hata ukimwangalia sura imechakaa, hata hizo makeup akijipaka haitatokea vizuri, unaona? Na unajua wale watu wenye wanga wanalipa pesa mingi wanakuanga ni watoto wa mashekh, wanakuanga ni wale small sheikhs, wale watoto wa matajiri wa mashekh wa huko. Hao ndio wanga wanataka kutumbuizwa. Wanaendanga wanachukua room, wanakaa chini, wewe unakaa katikati, alafu unatoa nguo zote, unaanza kufanyiwa vitu mbaya mbaya, sasa wakifurahia au kulwangwi. Na ndio kwa maana unaona sasa Becky juu ni mtu wa kujiingizanga vitu, hiyo shimo yake of course haiwezi kuwa na warmness, haiwezi kuwa warm, haiwezi kuwa mzuri, haiwezi. So kitu ya mwanaume pale ikiingia pale haiwezi kuwa comfortable, unaona? So ana depend kuonyeshanga mwanaume na video, ama mwanaume anakaa pale ajifanyange mwanaume akisikia vizuri, lakini si ati mwanaume alale na yeye, unaona? Kwa sababu ya kulala na mwanaume haikuwangi na pesa. Juzi mliona hapa juzi wasichana wengine hapa Kilimani wamedungana machupa na wamedungana visu kwa sababu ya nini? Ule mheshimiwa wa Lamu my friend alikuwa amewaita wawili, wakakuja wakaanza kulewa, wakasahau, wakaanza kuoneana wivu, wakaanza kudungana. Unaona? So Kenya hapa maisha ni ngumu, na wale wanawake ambao mko kwa mtandao, tafadhali, kama wewe unajua wewe uko kwa strip chat, endelea mambo yako ya strip chat, fanya mambo zako wewe mwenyewe, lakini usidanganywe na mtu ati unaenda mahali na una pesa, utajipata mahali pabaya. Sasa hii Becky ni apige simu nyumbani, vitu zake za nyumba ziuzwe, na sijui kama bado anaishi kwa hiyo nyumba, pesa zitumwe huko, aende atoke huko, akuje tena, ataanza tena fresh. Ni mtu ako na shape, atakuwa sawa. Unaona? Juu huyu msichana mimi nampenda sana, despite sasa kukua sasa mali yako, anaomba watu wamsaidie kwa mambo mbaya.
Lakini kama ni shida, huyu msichana amepitia shida, ana deserve kuishi maisha mazuri, kwa sababu unaona alianza kulala na yeye akiwa mtoto mdogo sana, na kuna wakati alienda kwa nyumba nyingine akiwa mdogo, akalalwa na vijana kwa hiyo nyumba wote, mpaka na mzee wa hiyo nyumba, mpaka akapata mimba, mimba ambayo ilienda kumletea shida mingi sana, mpaka mahali alienda pia mama mwenye alimchukua wa majirani walianza kumwambia ati huyu mtoto ako na mimba na ni mimba ya bwana yako, na hata bwana yake hajaila na yeye. Msichana akakaa kwa hiyo nyumba, mimba ilipokuwa kubwa, madamu hiyo nyumba akamdanganyia, akampiganga na rungu hadi hiyo mimba mtoto akakufia kwa tumbo. So huyu msichana hata kukua uhai kwake ni Mungu tu. So hiyo ni huenda ikawa labda Mungu alitaka kutumia hiyo mbinu aende huko asotee huko arudi zero, ndio hapo rudi Kenya aokoke, atafute hata bwana aoe, ama akuje aokoke akae miezi 8 kitu yake irudi pamoja ikuwe tight, ndio hata mwanaume akiingia pale ndani ya enjoy, kwa sababu hawa wanawake wa mtandao wengi wanga wanajifanya na magadgets, na magadgets mahali penye zinaingia binadamu, tunapoingia pale hatuwezi sikia kitu, manake ni hiyo ni kidimbwi, hiyo ni hall, hiyo ni drum. So guys, mimi sina maneno mengi sana, ni hayo tu machache manzee. Mungu tunaomba huyu msichana aweze kusaidika, asije tena akakufia kule, kwa sababu my friend, ama akafungwa jela. Sisi tunamwambia mema, isipokuwa sisi hatuna pesa ya kumsaidia, but tunaomba ma socialite wenye ambao wako kwa hizo biashara wamchukue kuwa mfuasi wao, wamsaidie, na najua atalipa hiyo pesa, kwa sababu zile pesa zenye watakuwa wanamfanyisha hiyo kazi ni mingi, anaweza afford kulipa because she has all it takes to do that business. Unanipata? So mimi sina mengi guys, nimeshukuru sana kwa kuweza kuwatch us up to this far. Sijui kama nani atatufungia show guys, tukimalizia.
Yeah, so guys, that is it. Mtu mwenye mnauliza about hizo video za Becky Akinyi. Guys, hizo video ziko, mkienda muangalie Jackson alikuwa ametaja, kama umesikiza hii video kutoka pale mwanzo mpaka mahali tumefika saa hizi, Jackson ametaja just the app moja tu yenye inaweza hold hizo video bayabaya at the Ivano TV, uende usearch or Passive TV, mtapata hizo video huko. Video za Becky Akinyi ziko huko, mpaka zile za Alicia Kanini na zingine mingi ziko huko, so muende huko mtazipata huko, ndio at least mkuwe na ile crew ya kitu yenye tunasema. So guys, sisi tunawapenda sana na pia tunamwishia Becky Akinyi all the best. And guys, see you in the next video. Kindly subscribe to Catherine Musyoka, Jackson TV 254, Susan Arian na TNC Kenya. Much love.